Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Serious sana nakwambia. Kwa vitu kama kunikomoa Zai. Ila mimi nakupenda sana Zai. Nakupenda teseka kweli ujue. Tuache tu. Kama una maisha unataka kuyaishi uyaishi. Mimi nitakutafuta Zai, nitakutafuta tena.
Yeah bana, unaambiwa sasa hivi habari ya mjini ni Dulla Makabila, lakini pia habari ya mjini ni moja kati ya kapo ambayo ina trend sana ikimjumuisha Haji Manara pamoja na Zaylissa. Hasa kama tunavyojua bana, Zaylissa ni ex wake na Dulla Makabila, lakini pia imekuwa ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana baada ya kuona kwamba Zaylissa amevalishwa pete ya uchumba na Haji Manara, lakini pia usiku wa kuamkia juzi ile I think baada ya kuvalisha pete pia aliweza kuzawadiwa gari. Sasa watu wakawa wanasema kwamba Dulla Makabila amemzawadia Zaylissa nyimbo, lakini Haji Manara amemzawadia Zaylissa gari. Yes, sasa ukisikiliza nyimbo ya Dulla Makabila bana, kuna mistari mle ndani ambayo ukisikiliza tu unajua kwamba hapa mwamba ametupa madongo sana, lakini pia mwamba amekuwa serious sana kuhakikisha kwamba anapenya sana katika kapo hii. By the way, siku mbili hizi tumeona kwamba hii kapo inazungumziwa sana, lakini pia hata Dulla Makabila yeye mwenyewe amezungumziwa sana. Ukiangalia washikaji zake wanamposti, lakini pia wamekuwa wakimposti, wakimtagi, wakimpa pole and stuff like that. Sasa leo bana, mapema leo tumeona kwamba Dulla Makabila ameweza kuposti conversation ya akionyesha conversation zake na Haji Manara, Haji Manara akimtupia madongo baada ya kutofurahishwa na ile nyimbo yake mpya ya Furahi ambayo kimsingi amesema kwamba amemdhalilisha mwanamke wake, lakini pia ameongea maneno ambayo sio mazuri ambayo hayakutakiwa kabisa kuongewa kwa muda huu. Lakini ukiangalia pia Dulla Makabila katika ile nyimbo bana, ameongea vitu vizito sana, lakini pia ameongea vitu ambavyo mwanamke yote akivisikiliza lazima feel pain. Sasa kama ukipitia zile conversation vizuri utaona kwamba Haji Manara anasema kwamba Dulla Makabila amelianzisha, yeye atamaliza kwa sababu amemwataki mwanamke ambaye ana silaha zake nyingi. Sasa tujui ni silaha gani, wengine wakawa wanasema kwamba maybe anaweza akavujisha video za utupu, lakini pia maybe anaweza akavujisha baadhi ya siri ambazo maybe huyo Dulla Makabila alikuwa ana negotiate na mke wake Zaylissa. Sasa bomu limelipuka, mambo yamekuwa makubwa. E bana, kuna video ambayo ina trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Dulla Makabila akiwa amempigia simu Zaylissa akilia kwa mchungu, akilia kwa machozi mengi sana. E bana, hii kapo ni ya moto sana, lakini pia hii kapo imeweza kumfanya Dulla Makabila I think amekuwa mnyonge sana, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye maybe ukimwangalia wewe mwenyewe unaweza ukatia huruma tu ukasema da, huyu mwamba kweli alikuwa anampenda sana Zaylissa. Hasa katika hii video bana, au katika hii voice ambayo ina trend inamuonesha Dulla Makabila akiwa amempigia simu Zaylissa akimwomba msamaha, akilia kwa uchungu sana, lakini pia akitoa machozi akimwambia bana, wewe Zaylissa, mimi bado nakupenda sana, lakini pia mimi nitakuja kukutafuta kwa namna moja au nyingine. Sasa watu wakawa wanajiuliza mambo mengi. E bana, Dulla Makabila design kama hii kitu ilikuwa inamuuma sana. Hii kitu ilikuwa inampeni sana mpaka akaamua kwenda kuingia studio na kuandika ngoma kama hii. It means kwamba hichi kitu kimemuumiza sana, lakini pia hichi kitu kimemfanya amekuwa ana feel pain the same, amekuwa akiumia sana kwa muda mrefu. Sasa watu wakawa wameenda mbali, wengine wakawa na comment wanasema kwamba Dulla Makabila hukutakiwa kufanya kitu kama hichi kwa sababu mapenzi haya hayapo siku zote, lakini pia ukiangalia kama ulikuwa una date na mwanamke mkaja mkaachana, ukiendelea kumwaza sana, ukimwendelea kumweka kwenye akili yako atazidi kukudestroy, ukashindwa kufanya vitu vingine na mitikasi mingine isiendelee. So comment zimekuwa nyingi sana, lakini Dulla Makabila yeye mwenyewe anaonesha kutokujali. Kwanza picha linaanza ndo still bado ana promote project yake hii mpya ya Furahi, lakini pia bado anaendelea kuwahamasisha mashabiki zake waendelee kuview na kutazama nyimbo yake mpya hii ya Furahi, ambapo ukiingia sasa hivi YouTube imeshika trending namba 1 ikiwa na masaa 24 tu, yani nikimaanisha ikiwa na siku moja tu. E bana, this is BinaTV, make sure una subscribe, make sure una turn on notification ili tuweze kukupa update zile zote kali ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, lakini pia zile information zote ambazo maybe wewe mwenyewe unaweza ukawa una disable. Bana, mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow hapo Instagram natumia bounce_z. Ukinifollow nitakufollow back. You gotta show some love.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.